Mtendaji mkuu wa Azam FC, labda unazungumziaje ratiba ya kombe la FA imetoka na nyinyi mmepangwa na Simba, pengine unazungumziaje hilo?
Tumepokea vizuri kwa ratiba ilikuwa imeenda vizuri na tumepokea vizuri kwa sababu tunaenda kukutana na bingwa wa ligi kuu na timu kongwe hapa Tanzania, lakini sisi ni mabingwa watetezi wa kombe hili na kwenye ligi sisi ni wa pili. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi hiyo ili kulitetea kombe letu na ili kuweza kufika fainali na kuchukua kombe tena ili kwenda kwenye mashindano ya kimataifa tena.
Unawazungumziaje nyinyi Simba ambao ni wapinzani wenu, kwa sababu kwenye ligi tumeona mmepoteza mechi ya kwanza na ushindani umekuwa mkubwa, timu yao inaonekana kama kuwa bora kwa msimu huu pengine kuliko timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Hilo haliwatii hofu nyinyi kama Azam?
Yes, tumepoteza mara mbili msimu huu na Simba, lakini ukiangalia overall katika kila mechi sisi tulikuwa pia ni bora, yani ubora unalingana kote kote, isipokuwa tu ni aina namna ya magoli ambayo tunafungwa na tunaposababisha ndio imekuwa inatukosti. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo na atakuja kulifanyia kazi ili makosa yao asijirudie tena, ili tuweze kufanikiwa kuwafunga na kuendelea mbele.
Tunaelekea msimu kumalizia msimu sasa hivi wa ligi kuu. Azam inashika nafasi ya pili kwenye ligi. Pengine mikakati yenu ikoje wakati huu ligi ambapo inarejea tena baada ya mapumziko kwa takriban ya miezi miwili hivi?
Sisi tunarudi kwa nguvu ile ile ambayo tulimalizia ili kuendelea kuzidi kumpa pressure aliyekuwa juu yetu ambaye ni Simba na kuongeza gap la alikuwa chini yetu ili asitufikie. Kwa hiyo tunaingia kwa nguvu zile zile. Siku mbili tatu tumeshaanza mazoezi. Kocha msaidizi alikuwepo alikuwa anaangalia fitness ya wachezaji kama walifuatisha program ile ambayo wameachiwa, na mpaka jana kocha kwa mujibu wake anaona karibia asilimia kubwa ya wachezaji wame maintain ile fitness yao. Kwa hiyo tunategemea kuendelea vizuri.
Na tunaona sasa hivi tayari zile harakati za usajili zimeanza. Tunasikia huyu kamsajili huyu, huyu anamleta mchezaji fulani. Nyinyi Azam kwa upande wenu hali hii ikoje?
Sisi bwana, kawaida yetu huwa hatuigi fulani kafanya nini wala nani kafanya nini. Sisi tuna utaratibu wetu na tunasajili kutokana na mapungufu ambayo tulionayo, kutokana na mahitaji ya kocha. Kwa hiyo kocha ameshatutajia mahitaji yake na tunafanyia kazi. Muda ukifika mtaanza kuona tu nani na nani tunamsajili, lakini hatutakuwa na usajili mkubwa sana.
Na kuna maneno anasema kuhusiana na mshambuliaji Donald Ngoma, pengine kwamba huenda asiwe na nyinyi msimu ujao kutokana na performance yake. Labda hili likoje kama mtendaji mkuu?
Yes, Ngoma mkataba wake unaelekea ukingoni, unaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wetu. Kwa hivi tulivyo, tunamsubiria arudi kutoka Zimbabwe. Akifika ataendelea kuitumikia timu yetu mpaka mwisho wa msimu, tutajua kama tunaendelea naye au tutaendelea naye.
Kocha yeye anamzungumziaje Donald Ngoma?
Kocha ilikuwa anategemea namna ligi ingeendelea, lakini kama unavyojua ligi imesimama, kwa hiyo hatujapata ripoti yote kutoka kwa kocha mpaka muda huu.
Oh, shukrani.
Oh. Yes.
Oh.